Kwanza ni taarifa ya habari. Mimi ni Phyllis Mwatee. Wajumbe wa makanisa ya Katoliki na Kiprotestanti wameanza mchakato wa kutafuta ufumbuzi wa mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wajumbe hao kwanza walifanya mazungumzo na Rais Felix Tshisekedi na chama tawala mjini Kinshasa kabla ya kuelekea mashariki mwa nchi hiyo ambapo watakutana na viongozi wa kundi la M23 mjini Goma. Viongozi hao vilevile wanajadiliana mikakati ya kutuliza mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini humo kati ya serikali na waasi ambao bado wanaendelea na mapigano. Haya yanajiri baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwasilisha kesi dhidi ya Rwanda katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu kwa madai ya ukiukwaji wa haki. Wanamgambo wa RSF nchini Sudan wanatuhumiwa kuvamia kambi kubwa ya wakimbizi ya Zamzam kaskazini mwa Darfur. Zamzam imekuwa ikilengwa katika vita vya Sudan vinavyoendelea tangu mwaka jana, lakini hii ni mara ya kwanza kwa RSF kuingia kambini humo. Zaidi na David Nkya.
Kambi hii imekuwa ikilengwa wakati huu wa vita vya Sudan ambavyo vimeendelea tangu mwaka jana, lakini hii ni mara ya kwanza kwa RSF kuingia kambini humo. Shambulizi hili linaonekana kuwa sehemu ya juhudi za RSF kudhibiti miji ya karibu kama vile El Fasher, mji unaotajwa kuwa muhimu, huku vita hivi vya Sudan vikiingia mwaka wa pili.
Shinikizo linaongezeka kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu afafanue masharti yake ya hivi punde ya kusitisha mapigano huko Gaza, huku mapatano hayo yakihofiwa kusambaratika. Baraza lake la usalama linasemekana kuunga mkono kwa kauli moja matakwa ya Rais Trump kwamba mateka wote waliosalia lazima waachiliwe ifikapo siku ya Jumamosi. Hapo awali Bwana Netanyahu badala yake alitumia maneno "mateka wetu", akisema kuwa lazima warudishwe kwa muda huo wa mwisho bila kusema ikiwa alikuwa anamaanisha wote 76. Mustafa Barghouti ni katibu mkuu wa chama cha kisiasa cha Palestinian National Initiative na ameiambia BBC kwamba masharti ya baraza hilo la mawaziri la usalama hayawezi kutekelezwa.
Now that you have a cabinet demanding something that is impossible, physically impossible, to bring all the Israeli captives on Saturday back, that is impossible because it's a violation of the agreement itself.
Sasa kwa kuwa una baraza la mawaziri linalodai kitu ambacho hakiwezekani, nasema hakiwezekani kabisa kuwarudisha mateka wote wa Israel Jumamosi. Hilo haliwezekani kwa sababu ni ukiukaji wa makubaliano yenyewe.
So there is a strong opinion in Israel to reactivate the war,
Kwa hivyo kuna maoni huko Israel ya kuanzisha tena vita hivyo ambavyo ni vya kutisha kwa sababu vitasababisha mauaji ya halaiki ya watu tena huko Gaza.
which is horrible because it would lead to a second genocide in Gaza.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amesema kwamba ni jambo lisilowezekana kutarajia kwamba Ukraine inaweza kurejea katika mpango wa mipaka yake ya kabla ya mwaka 2014 wakati Urusi ilipovamia na kuchukua udhibiti eneo la Crimea. Akizungumza mjini Brussels, ameongeza kusema kwamba Ukraine haiwezi kujiunga na NATO. Amesema wanajeshi wa Marekani kwa hivyo hawatatumwa huko kama sehemu ya dhamana yoyote ya usalama siku zijazo. Amesema Ulaya inapaswa kuwa wazi na watu wake kuhusu hali ya tishio linaloletwa na Urusi na kuongeza matumizi yake katika ulinzi hadi asilimia 5 ya pato la mataifa yao. Amesema kwamba Marekani imesalia kujitolea kwa NATO, lakini inabidi ielekeze umakini wake katika eneo la Pacific na tishio linaloletwa na China. Na waziri wa mambo ya kigeni wa Syria Asad al-Shaibani amesema nchi hiyo itakuwa na serikali mpya mwanzoni mwa mwezi ujao ambayo itazingatia kujumuisha watu wa matabaka mbalimbali. Kumekuwa na wasiwasi kuwa viongozi hao wapya wa Syria wa makundi ya Kiislamu watakandamiza haki za wanawake wanaotoka dini nyingine na watu wa jamii za walio wachache nchini humo. Viongozi hao walimwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi wa Disemba mwaka jana. Rais wa serikali ya mpito ya Syria Ahmed al-Sharaa amesema maandalizi ya uchaguzi yatachukua hadi miaka 5 ijayo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa na Phyllis Mwatee. Msikilizaji, unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia FM radio wa shirika mbalimbali visiwani Zanzibar ni Zenji FM. Nchini Kenya kuna Nyota FM na Gulf Radio. Nchini Uganda ni Radio Lira na Radio Paidha. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Aidha yako moja kwa moja kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Regina Mziwanda. Karibu Regina.
Naam, asante sana Caro Robi na karibu msikilizaji. Kwa kuanza yale tuliyokuandalia hivi leo, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imeanza kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC dhidi ya Rwanda. Mahakama hiyo ambayo iko Arusha, Tanzania, itasikiliza kesi hiyo kwa muda wa siku mbili. Kesi hiyo inahusiana na mgogoro wa silaha mashariki mwa Kongo ulioanza mnamo mwaka 2021 kati ya jeshi la DRC na kundi la waasi wa M23 ambalo DRC inadai linaungwa mkono na Rwanda, madai ambayo yamekuwa yakikanushwa mara kwa mara na Rwanda. Lakini kwa sasa mwandishi wa BBC Sammy Awami amehudhuria mahakamani na sasa tunaungana naye moja kwa moja akiwa jijini Arusha, Tanzania. Naam, Sam, nini kimejiri mahakamani hapo siku ya leo? Lakini sio mbaya ukatuambia hali ilikuwaje kwa ujumla mahakamani hapo.
Naam, Regina, leo hii kikubwa ilikuwa ni kwa pande mbili kuwasilisha hoja zao zikisema kwa nini mahakama hiyo inastahili, kwa nini mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikiliza hii kesi. Na utakumbuka kwamba nchi hizi mbili, Kongo na Rwanda, zimekuwa na mtazamo tofauti juu ya nini hasa kinachoendelea huko mashariki ya Kongo, huku Kongo ikiona kinachoendelea pale ni wao kuvamiwa na nchi jirani, ikafanya chokochoko na machafuko kutokea, wakati Rwanda ikiona kwamba kila kinachoendelea ni dukuduku, ni malalamiko ya kisiasa ya wananchi wa pale dhidi ya serikali wao. Sasa walipokuwa wanawasilisha hoja hizo leo, mawazo hayo, dhana hizo zilionekana sana, wakati Kongo ilikuwa inaona kwamba mahakama hii inastahili kwa kweli kusikiliza na kuamua kesi hii kwa sababu anayehusika, mhusika mkuu pia ni nchi jirani. Rwanda inasema kwamba hatupaswi kuwepo hapa, kesi hii haipaswi kusikiliza hapa kwa sababu kinachoendelea nchini Kongo ni malalamiko ya ndani kwa ndani, kwa hivyo hayapaswi kuletwa katika mahakama hii, na badala yake cha msingi sana wangekaa tu hizi pande mbili wakajadiliana, wakamaliza tofauti zao kisiasa. Kwa hiyo zaidi ilikuwa ni kujaribu kujenga misingi, kuweka hoja kwa nini mahakama hii ya haki za binadamu na watu inapaswa au haipaswi kusikiliza kesi hii.
Kwa hivyo Sami, kwa mujibu wa vile ulivyofuatilia, unaweza kusema pande zote mbili walipopata fursa walizitumia hasa, na unaona kwamba hoja zao zina mashiko kwa mujibu wa kinachoendelea kule nchini DRC?
Ukizisikiliza kweli unaona kila pande ina hoja za msingi, na nakumbuka wakati Kongo inataka kumalizia, wakati mawakili hawa wanasheria wa upande wa Kongo wakati wanamalizia kutoa hoja zao hizi zile, yule mwanasheria alisema hoja zao kwa hisia sana, akasema kwamba kile kinachoendelea Kongo kisingewezekana isingekuwa kwamba nchi za jirani nakuja. Amezungumza namna gani ambavyo ndugu zake, marafiki zake wamepoteza maisha, na anailaumu moja kwa moja Rwanda kwamba inahusika katika kufanya vile. Kwa upande mwingine, Rwanda inarudi nyuma, inaangalia msingi hasa wa kuanzisha mahakama hii haukuwa kwa kesi ya namna hiyo Rwanda inavyodai. Kwa hivyo inaona kwamba hawakupaswa kuwepo pale. Kwa hivyo ukiwasikiliza kwa makini, unaona kila upande ni kama vile wana hoja kwa kweli, lakini inabidi tusubiri sasa uamuzi wa mahakama wenyewe kujua wameegemea upande gani au wameshawishiwa na upande gani hasa.
Na mtu unapozungumzia maamuzi kutolewa, tutarajia itatolewa lini Sam?
Ni ngumu kujua kwa sababu hichi leo kilichofanyika ni kujenga uhalali wa mahakama hii. Kesho tutasikia kuhusiana na uhalali wa hoja zenyewe ambazo zitakuwepo pale. Haya mambo ya mahakama hasa kwa kesi kama hizi kwa kweli inaweza kuchukua muda mrefu sana. Hivi tunapozungumza, kesi hii ilifunguliwa mwaka 2023, miaka miwili sasa imepita, na leo ndio kwanza tunaanza kusikia ikiwa mahakama hii inaweza inastahili kusikiliza kesi hii. Kwa hivyo inawezekana ikachukua muda mrefu kidogo, lakini kama kawaida ya BBC tutakuwa pamoja kufuatilia kwa karibu na kuwapasha wasikilizaji wetu.
Naam, tunataraji kupata ziada kwa kesho panapo majaliwa inshallah. Shukran sana Sammy Awami.
Na msikilizaji, huku haya yakijiri, viongozi wa madhehebu ya Katoliki na Protestanti wamefika mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufanya kikao na Corneille Nangaa ambaye ni kiongozi wa kundi la waasi ili kuangalia vipi kutatua mgogoro huu wa mashariki mwa Kongo. Phyllis Mwatee maelezo zaidi.
Vikundi hivyo vimeanza mazungumzo na Rais Tshisekedi pamoja na chama tawala na upande wa upinzani kutoka magharibi kabla ya kuvuka kuelekea upande wa mashariki kukutana na viongozi wa M23 mjini Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Viongozi hao wanakutana kujadili mikakati na suluhu za kutuliza mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini humo kati ya serikali ya Kongo na waasi ambao bado wanaendelea na mapigano. Mapigano kati ya jeshi la DRC na waasi hao wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda yalianza tena jana katika jimbo la mashariki la Kivu Kaskazini baada ya hali ya utulivu wa siku mbili, huku vyombo vya habari vya ndani vikiripoti kuwa waasi hao walishambulia kwa mabomu baadhi ya vijiji. Waasi hao waliteka mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, mnamo Januari tarehe 27. Shambulizi hilo linaripotiwa kusababisha vifo na majeruhi na kuwafanya mamia wakazi kukimbia makazi yao kutoka vijiji vya Ndoluma na Kishombiro vilivyoko takriban kilomita 30 kusini mwa mji wa Lubero. Raia wengi ambao wamekuwa wakikimbia vita katika mji wa Lubero ili kuokoa maisha yao wanasema wako katika hali mbaya ya kibinadamu.
Kama ulivyosikia hapo msikilizaji, katika taarifa hiyo ya Phyllis Mwatee, mapigano kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 yamezuka upya mashariki mwa Kongo, huku mji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini ukiwa katika hali ya taharuki kutokana na kitisho cha M23 kufika huko na kuudhibiti mji huo mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Muda mfupi uliopita nimezungumza na naibu gavana wa jimbo hilo Jean-Jacques Elakano kufahamu hali halisi ya kiusalama.
Sasa hivi mapigano yanaendelea, ila ni mbali kabisa, haijafikia Bukavu, iko kwenye kilomita 100 angalau na mjini Bukavu. Ila jeshi letu linajitahidi na nafikiria watafua dafu.
Mumejiandaa vipi iwapo watafanya kama walivyofanya Goma? Kwa sababu mwanzoni ilikuwa hivyo kwamba wako kilomita 40, kilomita 70 kutoka Goma. Nyinyi wa Bukavu pengine mtakuwa mna muda zaidi wa kujiandaa vilivyo. Mmejiandaa vipi kiusalama kama viongozi wa jimbo la Kivu Kusini?
Tunahimiza watu wasiogope, wawe na matumaini kwenye jeshi la serikali, kwa sababu safari hii tumechukua yale makosa yote yaliyofanyika hizo sehemu za Goma kusudi tukaribishe. Na sisi wenyewe viongozi wa serikali wote tuko hapa na kazi zinaendelea kama kawaida, na pia leo tumeweza kulanse barabara za kujenga za mji ya Bukavu. Sisi tunatumaini ya kwamba mambo yatakuwa barabara, na tunahimiza watu waondoe woga, sababu ile woga ndio inapatia nafasi adui kuingia.
Mumepata msaada wote kutoka kwa serikali kuu ya Kinshasa kuweza kuweka mambo sawa?
Tunayo serikali, si ndio sisi na tunakuwa wawakilishi, yaani kila kitu. Najua mambo ya jeshi sasa hivi hatuwezi kuingilia mambo ya ndani, ila nakwambia tuna matumaini. Rais anafanya vyote viwezekanavyo ili ailinde maeneo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mji wa Bukavu.
Mumechukua mikakati gani mingine, kwa mfano pengine kudhibiti usafiri wa majini kutoka Goma kuelekea Bukavu, lakini pia vile vile mipaka ya DRC na nchi jirani kama Rwanda, kwa sababu Bukavu pia ni mmoja wa mji ambao uko mpakani kati ya Rwanda na DRC?
Sasa hivi kazi kwenye maji tunaita mtoni wa Kivu yamefungwa kwa muda, tumesimamisha kazi zote na hakuna kabisa mawasiliano kwa sasa. Mawasiliano yote na nchi ya Rwanda tumefunga kwa muda kutokana na usalama.
Hii hofu ambayo imetanda mji wa Bukavu na miji mingine pia ya Kivu Kusini imeathiri kwa kiasi gani shughuli za kawaida, pengine za kibiashara, za kiuchumi, masomo, watoto kwenda shule na watu kuendelea na maisha ya kawaida?
Hiyo inakuwa ndio strategia ya enemi, aseme terere kusudi aweze kuingia, na ndio maana tunakabiliana nayo, tunaambia, tunatembea, tuko kwenye ofisi, tunaambia watu warudie, watumike makazi zao, ili wapatie moyo wanajeshi wetu ambao wako kwenye mapambano na ambayo hawajaitika kuacha. Unajua huku kwetu tunavamiwa kabisa kiwaziwazi na nchi ya Rwanda ambayo inasukuma majeshi yao ya defense ambao ni wengi sana, wanaingia kiwaziwazi bila kuficha. Kwa hiyo inabidi tukuwe pamoja na watu waungane, kabila zote ziongee pamoja ili tuweze kushinda vita. Ndio inakuwa message yetu, kwa sababu hakujawa vita ambavyo unaweza kavishinda bila Uungaji mkono wa raia. Kwa hiyo tunaomba raia yote kwa cohesion, kwa umoja, washikamane, tushikamane kwa pamoja ili turudishe adui kule walipotoka.
Nam, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC na tulionayo katika Dira ya Dunia jioni ya leo ni pamoja na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu imeanza kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Rwanda, wakati viongozi wa kidini nchini Kongo wakiwasili Goma kwa mazungumzo ya amani. Na mapigano kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 yanaendelea mashariki mwa Kongo, huku mji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini ukiwa katika hali ya taharuki kutokana na kitisho cha M23 kuudhibiti mji huo. Hii ni BBC.
Karibu tena msikilizaji, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi nikiwa hapa Nairobi na mwenzangu ni Regina Mzewanda akiwa kule Dar es Salaam. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaonya wanamgambo wa Hamas kuwa itajiondoa kutoka makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza iwapo Hamas hawatoachia huru mateka wote wa Israel ifikapo Jumamosi mchana. Kauli hizo zinatishia kuvuruga makubaliano hayo na kuitumbukiza upya Gaza katika mzozo. Victor Kenani anaarifu zaidi.
Baada ya kikao kirefu cha baraza lake la mawaziri la usalama, Rais Benjamin Netanyahu amesema jeshi la Israel litaanzisha tena mapigano huko Gaza ikiwa Hamas haitakidhi matakwa yake.
כולנו גם בירכנו על הדרישה של הנשיא טראמפ
Sote pia tulikaribisha ombi la Rais Trump la kutaka mateka wetu waachiliwe ifikapo Jumamosi ya dhuhuri, kwa kuzingatia tangazo la Hamas la uamuzi wake wa kukiuka makubaliano na kutoachilia mateka wetu. Jana usiku niliamuru wanajeshi kukusanya vikosi ndani na karibu na ukanda wa Gaza. Operesheni hii inatekelezwa kwa sasa, itakamilika katika siku za usoni.
היא תושלם בזמן הקרוב ביותר.
Chini ya masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano, mateka watatu wa Israel walipaswa kuachiliwa huru, lakini Hamas ilichelewesha ratiba ikiishtumu Israel kwa kukiuka masharti ya kusitisha mapigano. Bado haijafahamika iwapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ana nia ya kufuta makubaliano ya kusitisha mapigano iwapo mateka wote waliosalia hawataachiliwa huru ifikiapo makataa ya siku ya Jumamosi. Katika taarifa yake, waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich ametoa wito kwa waziri mkuu kuanzisha vita kamili huko Gaza ikiwa Hamas haitakidhi matakwa yao.
או כל החטופים בשבת כאן, נגמרו הפעימות, נגמרו המשחקים.
Ni aidha mateka wote wataachiliwa ifikapo Jumamosi. Hakuna muda wa ziada, hakuna michezo zaidi, au tutashambulia vibaya mno. Na hiyo inamaanisha hakuna umeme, hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna msaada wa kibinadamu. Ni mashambulizi kutoka kwa ndege zetu, mabomu, mizinga na wanajeshi mashujaa, yaani uvamizi kamili wa ukanda wa Gaza.
הגיבורים שלנו, יש כיבוש מלא של רצועת עזה.
Mfalme wa Jordan Abdullah amepinga vikali pendekezo la Rais Donald Trump la kuwahamisha Wapalestina katika nchi yake. Hii ni baada ya kukutana na Trump siku ya Jumanne, ambapo katika mtandao wake wa X alisema Jordan haikubaliani na kuwahamisha raia wa Palestina mjini Gaza na Ukingo wa Magharibi, akielezea kauli yake kama msimamo wa mataifa yote ya Kiarabu ambayo yalipendekezwa kuwapokea wa Gaza kipindi Marekani wanakarabati ukanda wa Gaza. Mfalme huyo wa Jordan ambaye alikutana na Trump kwa mara ya kwanza tangu pendekezo la kudhibiti Gaza litangazwe rasmi, huenda nchi yake ikafungiwa msaada na Trump hadi watakapokubali kuwachukua wa Gaza. Haya ni kwa mujibu wa Rais Donald Trump.
I don't want to say that because we've had such a good relationship.
Sitaki kusema kwamba kwa sababu tumekuwa na uhusiano mzuri sana na tunafanya vizuri sana kwa muda mfupi tu ambao tumekuwa tukizungumza.
No, I think we'll do something. I don't have to threaten with we do.
Hapana, nadhani tutatenda jambo.
We contribute a lot of money to Jordan and to Egypt.
Sitaki kuwatishia na fedha.
No, I think we'll do something.
Tunachangia fedha nyingi kwa Jordan na Misri na ni nyingi mno kwa mataifa haya mawili, lakini sihitaji kutishia juu ya hilo.
I don't have to threaten with contribute a lot of money to Jordan and to Egypt, by the way, a lot, both.
Sidhani, nafikiri tupo zaidi ya hapo.
But I don't have to threaten that. I don't think, I think we're above that.
Waandamanaji walikusanyika huko Tel Aviv baada ya tangazo hilo, huku wakimshutumu Bwana Netanyahu kwa kuwatelekeza mateka.
People are dying slowly but surely.
Hakika watu wanakufa polepole, wanatamani sana kutoka katika handaki ambayo Hamas ilijenga na inabidi tuwaokoe tunapoweza. Kwa bahati mbaya, sisi sote ni sehemu tu katika michezo ya bibi na serikali yetu. Lazima niseme sisi sio serikali yetu, hatuungi mkono kile ambacho serikali yetu inafanya.
People back home with their Families.
Nchi za Kiarabu zinaripotiwa kuweka shinikizo kwa Hamas kujaribu kurejesha mpango huo. Ujumbe wa Hamas umewasili Cairo kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano, kwa mujibu wa vyombo vya habari vinavyoendeshwa na Hamas Filastin. Kundi hilo limeanza mikutano na maafisa wa Misri kujadili utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Misri imekuwa mmoja wa wapatanishi wakuu katika mazungumzo kati ya Israel na Hamas. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Na mahakama inayoshughulikia kesi za uhalifu na mauaji ya kimbari nchini Rwanda imeanza kusikiliza utetezi wa mwanablogi nyota nchini Rwanda na mhadhiri wa zamani wa chuo kikuu Aimable Karasira. Ni wiki chache baada ya mshtakiwa huyo kulikataa jopo la majaji kwa madai ya kutomtendea haki kisheria, lakini jopo hilo halikubadilishwa. Karasira ameshtakiwa kwa makosa 6 yakiwemo kukana mauaji ya kimbari, kueneza uvumi kwa lengo la kusababisha vurugu miongoni mwa Wanyarwanda na kutotaja chanzo cha mali zake. Aimable Karasira amekanusha mashtaka hayo dhidi yake. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana alihudhuria kesi hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hoja ya Aimable Karasira na mawakili wake ilikuwa kwamba mashtaka 4 kati ya 6 yana uhusiano na kilichosemwa kwenye vyombo vya habari na uhuru wa kutoa maoni, hivyo ni lazima kwanza mashtaka hayo kujadiliwa katika ngazi ya chombo kinachosimamia waandishi wa habari RMC kwa kifupi. Mawakili wa mshtakiwa wamebainisha kuwa mwendesha mashtaka sio mtaalamu wa masuala ya uandishi wa habari kiasi kwamba ataelewa kwa kina kile kinachozungumzwa katika vyombo vya habari na ikiwa ni sehemu ya uhalifu au la. Karasira alishtakiwa kufanya mijadala kwenye tovuti ya YouTube ikilenga kupinga mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi. Mahakamani leo amebainisha kwamba yeye mwenyewe ni mwathiriwa wa mauaji hayo na kamwe hawezi kupinga mauaji hayo. Mahakamani kimechezwa kipande kimoja cha video ambapo mwendesha mashtaka alitoa hoja kwamba mshtakiwa alisema kuwa serikali ya hayati Rais Habyarimana ilifanya mauaji ya kimbari ili kujihami dhidi ya Watutsi waliounda jeshi la RPF ili kuipiga vita. Wakizungumzia kuhusu yaliyomo katika kipande hicho cha video, Karasira na mawakili wake walisema kauli yake ilitafsiriwa visivyo na mwendesha mashtaka. Hayo ni matamshi ya mwendesha mashtaka, kwani kwenye video kweli umenisikia nikitaja serikali ya Habyarimana? Karasira alihoji. Kulingana na mawakili wake, mwendesha mashtaka hana ushahidi wa kutosha kuhusu kosa hilo, na bila ushahidi huo itakuwa vigumu kusema kuwa mshtakiwa alikuwa na nia ya kutenda kosa hilo. Aimable Karasira, msanii na mwalimu wa zamani wa chuo kikuu cha Rwanda ambaye anasema ni mwanaharakati, alijipatia umaarufu kwenye mtandao wa YouTube kutokana na mijadala yake. Baadhi waliona kuwa ya kukosoa sera za serikali. Yeye anakana mashtaka dhidi yake akisema ni uhuru wa kutoa maoni yake. Kutoka mahakamani mjini Nyanza, mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, ni kuelekeze kwenye tovuti yetu bbcswahili.com. Hapo unaweza kuyasikiliza matangazo haya moja kwa moja. Hapo unabonyeza vipindi vya redio Dira ya Dunia tarehe ya leo, unaweza kupata matangazo haya, lakini vile vile pia kuna taarifa kemkem hapo. Je, ushuru wa Trump ni nini na ni nchi gani zitaathirika? Kundi la M23 la vishambulia vikosi vya serikali vya DRC, lakini vile vile kuna tetesi za soka Ulaya Jumatano. Nikigeukia ukurasa wetu wa Facebook, Constantine Kisumo Pagati akiwa kule Lulembela, Geita, Tanzania, anasema anatupata vizuri kabisa. Umivu Kihonza anasema jamani, hivyo vita vya Kongo vimekuwa sasa hatari. Abu Alikosta wa soko kuu Majengo, Dodoma, Tanzania, naye anasema ni nani atakayesaidia nchi ya Kongo kwa sababu mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki huenda ikachelea licha ya kwamba inajitahidi, lakini bado hali ni tete. Baba yetu Saloni wa Arusha, Tanzania, anasema M23 wamekuwa tishio Kongo, lipi suluhisho lenye haki kwa mzozo huo? Joseph Houston naye anasema amani itafika lini huko Kongo? Eric Siruhuza anasema yuko Uganda lakini nyumbani ni Bukavu, anatupata vizuri. Huku Felix Filemon Matangila anasema yuko huko DRC na anasema kulingana na yeye M23 wako kilomita kama 10 tu hivi hadi mji wa Bukavu na si hizo kilomita 100 zilizotajwa hapo. Naam, Kefo Bancha ni maoni yake bila shaka Felix Filemon Matangila. Kefo Banchi Onchire naye anasema mbona M23 iko na nguvu kushinda serikali hii, inatisha mno. Suluhisho la haraka linahitajika kwa mzozo huo wa mashariki mwa Kongo. Lakini msikilizaji, nikivuta pumzi, wacha nimpishe tena Yves Bucyana kuletea sasa kipindi hiki habari za michezo.
Naam, nianze na michuano ya muondoano ya ligi ya mabingwa Ulaya, mechi za mkondo wa kwanza jana usiku, Real Madrid wakichezea ugenini kwenye dimba la Etihad waligaragaza wenyeji Manchester City kwa kuwatandika mabao 3-2. Zaidi na Phyllis Mwatee.
Mashabiki wa Manchester City walianza usiku huo kwa kupeperusha bendera kubwa wakiwakejeli Real Madrid na Vinicius Junior kwa hasira zao kwa Rodri kumpiga Brazil huyo na kutoa tuzo ya Ballon d'Or mwaka jana. Acha kulia moyoni mwako ulikuwa ujumbe, maneno ya kibao cha Oasis yakiambatana na taswira ya Rodri akibusu kombe lililotamaniwa kwenye sherehe iliyosusiwa na Real kwa kupinga uamuzi huo. Kurusha vijembe dhidi ya Real iliyokuwa na makali na yenye uzoefu zaidi katika historia ya ligi ya mabingwa ni kazi hatari, na hivyo imeonekana, kwani machozi yote yalikuwa ya City na wafuasi wao kwenye kipenga cha mwisho baada ya ubao kuonyesha mabao 3-2 kwa faida ya Real baada ya mkondo wa kwanza wa mchujo na kutinga hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa. Kujiamini kwa Real na hekima ya mtaani iliyoboreshwa kwa miaka mingi ya uzoefu na ushindi iliwafanya wabadilishe matokeo kwa kutoka nyuma ya mabao 2-1 baada ya dakika 86 na kupata ushindi. Kwingineko, mshambuliaji Samuel Mbangula alisajiliwa hivi karibuni ameipatia Juventus faida ndogo dhidi ya PSV ya mabao 2-1. Ni mara ya pili kwa vilabu hivyo viwili kukutana katika ligi ya mabingwa msimu huu na Juventus kushinda kwa mabao 3-1 walipoikaribisha PSV katika awamu ya makundi. Mechi ya mkondo wa pili itachezwa kwenye uwanja wa Philips Stadium tarehe 19 mwezi wa Februari. Na kwa upande mwingine, Serhou Guirassy alifunga bao lake la 10 katika ligi ya mabingwa msimu huu huku Borussia Dortmund wakiichapa Sporting kwa mabao 3-0 katika mkondo wa kwanza wa mchujo wa awamu ya mwondoano. Sporting wameshindwa kushinda katika mechi 5 za ligi ya mabingwa tangu Ruben Amorim alipoondoka kwenda Manchester United. Mechi iliyotanguliwa ilishuhudia Ousmane Dembele aliye na fomu ya ajabu akiifungia PSG mabao 2 kati ya 3-0 waliofunga Brest, timu zote zikiwa ni za Ufaransa. Dembele sasa ameshafunga mabao 18 katika mechi 11 zilizopita katika mashindano yote.
Barabara kabisa, shukran sana Phyllis Mwatee. Niongeze tu kwamba huu ulikuwa msimu wa 4 mfululizo na watano kati ya 6 kwa timu hizo mbili kukutana katika hatua ya mtoano ya mashindano hayo. Real Madrid ilishinda kwa mikwaju ya penalti wawili hao walipomenyana katika robo fainali mwaka jana, na vijana wa Carlo Ancelotti wakashinda taji lao la 15. Nam, leo usiku zinapigwa mechi nyingine za hatua ya muondoano ambazo ni pamoja na Club Brugge ya Ubelgiji kuialika Atalanta ya Italia, Celtic ya Scotland kumenyana na miamba ya Ujerumani Bayern Munich, Feyenoord Rotterdam kuialika AC Milan ya Italia na Monaco dhidi ya Benfica. Kwingineko katika soka, mmiliki mwenza wa Manchester United Sir Jimmy Ratcliffe anafikiria kufuta nafasi zaidi za kazi katika klabu hiyo. Vyanzo vya juu vilithibitisha kuwa klabu hiyo inatafuta chaguo zaidi za kupunguza gharama, huku United ikipoteza karibu pauni milioni 300 katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. United haijakanusha ripoti zinazopendekeza wamiliki wenza Ineos Group ambayo inaongozwa na Ratcliffe inakaribia kupunguza nafasi kati ya 100 na 200. Ineos Group tayari wameshapunguza idadi ya wafanyakazi ikiwa ni pamoja na kufuta kazi za watumishi 250, kuondoa hadhi ya Sir Alex Ferguson kama balozi wa kulipwa na kumaliza sera ya kusafiri bure kwa wafanyakazi kuhudhuria fainali. Ni hayo tu katika michezo. Jina langu ni Yves Bucyana.